Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wa sita ambaye asiyependwa na Allah ni yule mwenye kueneza ufisadi katika ardhi. Ufisadi akaeneza kwa njia yoyote, almuradi waliomo ndani ya mgongo wa ardhi au juu ya mgongo wa ardhi wawe ni wenye kuharibika. Mfano wa kumnunulia mtu vitu ambavyo kwamba havipeleki katika taa, vitu ambavyo kwamba vya kupeleka kwamba wewe uache kuswali, vitu ambavyo kwamba vya kupeleka kwamba wewe uache kumtaja Allah, vitu ambavyo kwamba vya kupelekea wewe umsahau Allah jalla jalalu. Mfano wa drugs ambazo zimeenea, watu hawajitambui, hawajielewi. Mfano wa kumsponsi mtu kufanya mambo yasiyokuwa ya kheri. Wala tabghi lfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu lmufsidin, usifanye wala usipende kueneza ufisadi katika ardhi, kwa sababu Allah jalla jalalu hawapendi wale wenye kufanya ufisadi ndani ya ardhi. Kwa hivyo ufisadi wa aina yoyote unaofahamu wewe unaoutenda katika hii ni ardhi ama kuchangia katika hii ni ardhi ya kupelekea uwe ni mtu mwenye kuchukiwa na Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba tunayoyaona yaliyomo ndani ya ardhi, wenye kufungua vilabu, wenye kufungua mabaa, wenye kufungua maduka ya miraa, wenye kuuza mabangi na mengineyo yamejaa. Ni kumwomba Allah Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu azitahirishe nyoyo zetu tuweze kuziacha ili tuweze kupendeza kwa Allah jalla jalaluhu. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.